Oya oya, bela bela, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ushai kuona mtu yuko ndani ya maji, ndani ya bahari au ndani ya swimming pool au chini ya shawa anaogelea, kisha ako na tauli atakujipangusa maji? Hawezi kufanya hivyo na haiendi hivyo. Hata wazimu pia wafanye hivyo, mpaka utoke ndani ya maji ndio waweza kujipangusa maji. Watu wengi wanalilia kwamba tuko na hasad, mahasidi wananifuata, mahasidi ni wengi, mambo yangu haiendi kwa sababu ya mahasidi. Najaribu dawa hii na hii, unasomewa rukia, walimu, lakini ushajiuliza swali moja, je, wewe mwenyewe ni hasidi? Hebu jiangalie wakati ukipata habari fulani yuaolewa au fulani yuaoa, fulani yuwasafiri au fulani ataka kusafiri, fulani amenunua plot au fulani ataka kununua plot, fulani ameposwa, fulani ataka kuposwa. Vipi zile habari unazipokea vipi? Ukijipata kwamba habari hizo ukizipata, habari ya mtu yoyote ukipata, ukijipata roho yako imefonyonyeka, imeumia, lakini aliyokuambia bila kujua. Mtu amekuja kukuletea habari yake, kukwambia mahali fulani mimi nitakwenda kuposa au nimeposa nyumba fulani. Ujiangalie wakati ule, ile habari njema unaipokea vipi? Ukijipata habari hiyo inakusononesha na roho yako, basi wewe mwenyewe ni hasidi. Jitibu wewe mwanzo, safisha roho yako mwanzo, zengia tiba ya kujitibu wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ni hasidi. Japokuwa watu hawakujui, lakini wewe mwenyewe wajijua. Jichunguze, ujiangalie, mimi ni nani? Wakati nikipata habari ya mtu nasema mashallah, barakallah, mdomoni au ndani ya roho? Mdomoni haijalishi, kwa sababu za kunidanganya mimi. Wakati nikikwambia habari zangu njema na nikikuchukulia wewe rafiki yangu mwema, tula rafiki yangu mwema, najua wazi kwamba umemfurahikia, lakini na roho yako ya kuuma, basi wewe mwenyewe ni hasidi. Wallahi, na hakuna tiba itakutibu, hakuna dawa itakutibu, hakuna rukia utasomewa itakusaidia, kwa sababu la kwanza wewe mwenyewe ni hasidi. Jitibu wewe, safisha roho yako, si kwa mdomo. Safisha roho yako. Mimi mwenyewe ni hasidi, sasa najitibu vipi? Zingia tiba ya kujitibu wewe mwenyewe mwanzo, kisha wallahi mambo mengine yote yatakuwa mazuri. Lakini kama wewe mwenyewe roho ya kuuma kwa habari za mwenzako, kwa habari za mtoto wa ndugu yako, kwa habari za mtoto wa shangazi yako, kwa kazini yako, kwa jirani yako, inakuchoma roho, unakosa usingizi, na bila mwenyewe kujua kwamba imekuchoma, wallahi hakuna tiba itakutibu. Jitibu wewe mwenyewe. Tujitibu sisi wenyewe roho zetu, tusafishane roho, ufurahikie neema ya mwenzako, kwa sababu neema imetoka kwa Allah. Neema imetoka kwa Allah. Unapomfanyia hasidi mwenzako ni kumkosoa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, kwamba alichokifanya ni makosa. Kwa nini umempa fulani? Sasa fikiri Mwenyezi Mungu atakupa wewe? Tafadhalini, mimi na wewe tusafishane roho zetu. Wakati ukipata habari njema ya mwenzako, furahikia na useme alhamdulillah, mashallah, barakallah. Lakini kama wewe utafanya kinyonga, uumie, usononeke siku mzima, umfikirie amepataje, amepataje, amepita njia gani, la, hakuna mahali tutakwenda mimi na wewe. Bismillah, tuanze mimi na wewe tusafishane roho. Oya oya, bela bela,